Alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizu alghaffar mukawwiru al-layl ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu almab'uth ila al-aswad wal ahmar. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii kumshukuru Mola wangu Karim kwa kunijalia afya na uzima na neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo tutazihesabu neema za Allah hatuwezi. Kam minan ni'ama, ngapi katika neema. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote inatoka kwake, lakini a'dhamu ni'ma ni'matu din, neema iliyokuwa kubwa ni neema ya dini. Kwa nini dini imekuwa ni neema? Kwa sababu ukiconstruct na dini, ukiikamata dini, ukawa busy na dini, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal hata hiyo dunia yote anakuletea, kwa sababu ni ahadi yake Allah. Na hiyo dunia atakayokuletea, tatika dunia muraghima, itakujia dunia ikiwa dhalili, na Allah atafunga mlango wa matatizo baada ya kushikamana na dini. Dini ni kutekeleza awamirillah, amri za Allah bila kuchagua, kama mwenyewe alivyosema, rijalun la tulhihim amwaluhum wala bai'un an dhikrillah, wanaume wasawa ni wale ambao haziwashughulishi mali zao wala biashara zao mbele ya dhikri ya Allah. Ikija wakati wa sala, amri ya sala, wataacha business, watakimbilia kutekeleza amri ya Allah. Wallahi, na hapa kwa jina la Allah na kwa dhamana na cheo cha Bwana Mtume Muhammad, man kana fikrihi akhira, atakayekuwa mawazo yake makubwa kuishughulikia akhira yake, akatengeza muamala wake mzuri na watu, akaishi na watu vizuri, na haya yote anayafanya ibtighaa mardatillah, kutafuta radhi za Allah, wala si kuonesha watu. Mwenyezi Mungu atamtengenezea mazingira kwake ya dunia mepesi na atamfungia mlango wa matatizo. Bilaks, yani dhidduhu, kinyume cha kufanya hivyo, ukiwa mtumwa wa dunia, matamanio yako ndo unayaabudu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, huyamwona yule ambaye matamanio yake ndo kafanya Mungu wake, nafsi inavyotaka ndo anafanya. Ahaqu yuljamu min alibili, yani mmoja anasema katika kwenye hekima, usione cha kutiwa kamba na kuvutwa na kukokotwa labda ni baira hawa ngamia, cha kufungwa kamba na kukokotwa, annafsuka ayuha linsan allati tahmilu baina jambaik, ni hiyo nafsi uliokuwa nayo umeibeba kwenye mbavu zako ili isalimike, kwa sababu kuna yauma la yanfa'u malun wala banun le illa man ata Allaha biqalbin salim. Kuna siku haitofaa mali wala watoto ila atakayemwendea Mwenyezi Mungu, wayahmilu baina jambaihi qalban salima, na moyo uliosalimika yakhe. Kwa hiyo ukiwa wewe tageti yako ni dunia, huna haja na akhera, kwanza hutopata ila kile ulichokadiriwa, na kitakuja kwa mashaka, hakina baraka. Na sambamba ya hivyo, Mungu atafungua mlango wa riba, wa presha na matatizo, kwa sababu hivyo ndo alivyoahidi, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayezipa mgongo amri zetu Maisha ya dhiki kwake 100% atapata. Kwa hiyo usia wangu nao kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu dhaifu. Kwanza tumche Allah, pili tutekeleze amri na tuone hasa hii ni kazi, hii ni kazi ya kutendwa, kwa sababu ukitenda vizuri katika dunia yako, Mwenyezi Mungu si mnyimi ile baraka yake hukutengezea dunia yako na akhera yako. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ruti tulioishika sio ruti tulizozishika, sio kuandamana na ulimwengu kila kona. Dunia ndugu zangu wa Kiislamu haijamwachapo mtu. Sisemi usiwe daktari, sisemi usiwe piloti, sisemi usiwe dereva, hapana, kuwa dokta, lakini ndani ya ule udokta ndani yake ipatikane mahusiano kati ya wewe na Mola wako. Kazi zako za udaktari fanya. Unajua ukiwa una baadhi ya shughuli zako unazifanya, halafu una amri ya Allah unatekeleza, qalbuka muallaqun fil masajid, moyo wako unafungamana na hii misikiti hii. Wallahi, ukitoka kwenye shughuli zako tulioyaona katika hadithi ze bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale malaika, kwa sababu kuna malaika special yaltamisuna ahla dhikr, wanatafuta vikazi maalum vya wale ya watu ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Na sehemu nyingine, wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Dhikr, dhikr, dhikr. Maisha ya mwanadamu yote inatakiwa afanye dhikr, dhikr. Sasa wapo baadhi ya malaika kazi yao yaltamisuna majalisa dhikr, wanatafuta vile vikao vya watu, wanaingia msikitini, anasali, anafanya dhikr. Kisha wakikiona kikao kipo, wanaitana halumu ila hajatikum, halumu ila hajatikum, njoeni kuna kikao kiko sehemu fulani. Sasa huyu mtu anaingia msikitini kuleta dhikri, malaika humkopi sura yake. Kwa hiyo wakimuona msikitini hayuko, humtafuta, kaenda kutengeneza gari lake, basi malaika wanakuja kukusaidia ili urudi kwa haraka, urudi kwa haraka msikitini. Kwa hiyo hata ukiwa daktari na wewe ni shahidi, kama unasali sala tano kwa uchache, sala tu, lakini zinasaliwa ipasavyo, zawadi yako utaona ukimtibu mtu, wenzio wanatibu mgonjwa mmoja masaa 5, we masaa 5 umetibu karibia wagonjwa 10 na wamepona 100%, mpaka tuwaambia we mwanga nini unafanya kidogo tu. Kwa hiyo wallahi, kila pahala kuna ahadi ya Allah. Ndio maana siku roho yako ikitoka, malaika husema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Hawa malaika wanasema, wale ambao walisema Mola wao ni Allah, tatanazzalu alaihimul malaika, ile siku ya kutokwa na roho huteremshiwa malaika spesheli. Na wale malaika wanamwambia marehemu mtarajiwa, alla takhaf, unakokwenda hukujui baba, usiogope, wala tahzan, na wala usihuzunike hivi ulivyoviacha. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, si tulikuwa jamaa zenu katika maisha ya kidunia mlikuwa hamtuoni. Wewe si ulikuwa fundi gereji, nilikuwa nakuja kukusaidia sana. Alhamdulillah. Tena wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Furahi, yani roho inatoka. Allah. Wan nazi'ati gharqa. Hapo acha twende hapa. Wan nashitati nashta, nishat nasht, roho inatolewa kwa upole na kwa huruma na kubembelezwa. Roho inatoka na alam zote, lakini huku unapewa furaha. Yani huku unakufa wanakustarehesha kwa maneno, furahi, kuna pepo iko mbele, kuna hayatu barzakhia, kuna raudhu min riyadhil janna.
Ni kawaida yangu, wazungu wanasema as my usual every day without missing. Kama kawaida yangu kila siku bila ya kukosa, nikitaka kusema jambo lazima kwanza ni mpromo mpenzi wangu, bosi wangu, mlezi wangu, Mola wangu Allah Jalla Jalal, kwa sababu kumtangaza walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut. Kila zama akipeleka mitume kwamba rusuluna mubashirina wa mundhirina lialla yakunu linnasi hujjatun ba'da rusul. Mitume wamekuja kufanya hiyo kazi, watu wasiwe na mdahalo siku ya Kiyama, iwe ni ushahidi tu tulifikishiwa hata sisi pia. Wakadha, twende katika sura Tubaka, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nnas wa yakunu ar-rasul 'alaykum shahida wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu 'ala aqibayhi wa in kanat lakabiratun illa 'ala alladhina hada Allah wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha laraufur rahim. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, vivyo hivyo tumeufanya huu ummati Muhammad wasata, ni umma wakati na kati, si wa mwisho wala si wa mwanzo. Ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas, ili tuwe mashahidi kwa nyumati zingine na watu wengine, na tutawashuhudilia kwa sababu tumepita katika ardhi Maan, katika Buhairat Lut, Baharul Mayit, watu wa Lut tumeona walivyoangamizwa na tumepewa simulizi zao, tutatolea ushahidi kweli walipata mtume. Watu wa Nuhu, watu wa Adin Irama, watu wa Thamudi, wa Nabii Allahi Saleh, watu wa Sena Shuaib, watu wa Sena Dhulkifli, watu wa Ayubu, watu wa Musa. Litakunu shuhada ala nnas, tutatolea ushahidi ya Rabbi. Tumeona mpaka limwili la Firauni, tutatolea ushahidi. Litakunu shuhada ala wayakuna rasula alaikum shahida, na sisi mtume naye atatutolea ushahidi. Aliwauliza sahaba kwa niaba yetu, hal ballaghtu, nshafikisha? Ambia aiwa, laqad ballaghta ya Rasulallah, kishafikisha risala ya Mola wako. Asema Allahumma shahad, Allahumma shahad, dhima hilo, Mwenyezi Mungu shuhudilia, Mwenyezi Mungu shuhudilia, na Mwenyezi Mungu kashuhudilia, kashuhudilia Bwana Mtume kaitenda kazi. Ndio maana akaambiwa usiifanye nafsi yako baikhun nafsaka, usitese nafsi yako ukaumia kwa ajili ya hawa watu hawapati hidaya. Mambo kidogo kidogo tu Muhammad yatakwenda. Sasa ni kawaida yangu nikianza, lazima nikitaka kuwaeleza Waislamu jambo kwanza niziweke sawa zile nafsi zao. Sianzi total tu katika maudhui, kwanza nijaze imani zao angalau na hizo fadhila na kazi ya heshima ya izza ya mitume niyo nimeitenda angalau kwa dakika 10, 15, kisha tuingie katika maudhui mengine. Baada ya kuiweka nafsi sawa, leo nazungumzia adwiya, adawau, dawa mbili, lia kaasan, na vikombe viwili mbele yangu na glasi mbili. Hizi dawa kwa nini tunapenda kuzitaja? Sisi Waislamu, Uislamu wetu ni complete, ni kwa kila kitu, hakuna baadhi. Uislamu una kila kitu ndani yake.
Uislamu unafundisha uinjinia, Uislamu unafundisha upilot, kurusha ndege. Uislamu, sayansi zote zinatokamana na Uislamu. Na tunao ndugu zetu Waislamu ambao Waislamu hawa wanaugua, wanaumwa na wanaumwa kweli. Na rahimallahu mra'an ay rajulan laqad arafa makanahu wa kafa inda qadri. Na Allah anamrehemu yoyote anayejua position yake ni wapi akaenda kusimama bila ya kuhimizwa. Sasa sisi tumetahasus na tiba kwa sababu tiba hakunapo mwana wa chuoni alipita zamani isipokuwa alikuwa ni daktari. Na huu ni ukweli usiopingika, na hata Mtume Muhammad alikuwa ni daktari na katufundisha mengi, na hata sisi hatuna ujanja, bado tunautangaza Uislamu kwa njia mbalimbali. Tunafarijika wale ndugu zetu kibinadamu kwa Adamu ambao si Waislamu, penginepo Mayahudi, penginepo Majusi, penginepo Manasara wa Kristo, wanapokuja kuhitaji tiba za Waislamu ambazo tiba hizi wanaitakidi Mtume wetu ametufundisha, basi si huwa tunafarijika sana. Huwa tunafarijika sana kwa sababu iko faida na huleta heshima kwa ajili ya Uislamu, alhamdulillah. Na wanakuja na tunaomba wazidi kuja na tutawapa mambo mazuri, penginepo ikawa sababu na wao wakawa Waislamu kama sie. Siku hizo nilipata kupita katika famasi fulani. Nilipopita katika famasi hiyo, ndugu yangu Muislamu, ni kitambo. Nikapita pale, kuna ndugu yangu, huyo ndugu yangu ni mtu wa nje, alikuwa ni Mwarabu. Akawa na malaria, imemshika malaria ile, lakini pamoja ni Mwarabu amekuwa na yakini na dawa za kizungu. Huyo akawa anahitaji machloroquine ama zingine nyingi. Nikampeleka saidalia, nikampeleka pharmacy. Tulipofika chemistry pale, tukaagiza dawa ya malaria. Yule nesi aliyokuwepo pale hakuwa Muislamu, na kwa hakika alintia aibu. Akatuzia dawa za malaria. Kisha baada ya pale na mimi akaniuliza, na mimi ustadhi nina malaria kali, huko msikitini hakuna miti miti wanauza nije kununua? Niambie, mbona wewe umetuuzia? Sema mimi maisha yangu yote sinywi dawa hizi. Waislamu wana dawa, wana miti, wanajua madawa. Mimi ndo dawa zangu siku zote na nkinywa napiga miaka miwili malaria sina. Mimi sinywi hizi. Dada ambaye si Muislamu ana yakini na dawa za Kiislamu, na sisi Waislamu tumeenda kununua dawa za kizungu japo haikatazi. Sasa hii ni sekta muhimu, acha tuitaje, na tunasema tu ili watu wapate manufaa, kwa sababu atakayeweza kumfaa ndugu yake Muislamu basi na amfae. Kutengeneza dawa wallahi kunachukua time sana, ni jambo linachosha, lakini tunahuisha sunna. Tunahuisha sunna kwa sababu kuna dhana penginepo na maisha umo umo na kadhalika na kadhalika mumo humo. Kwa kweli, kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametukadiria, hata tukiwacha shughuli hii bado Mwenyezi Mungu ataturuzuku. Kama nilivyokusha kusema, kazi ni takwa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yarzuqukum min haythu la tahtasibun. Mkimcha Allah atafanya surprise, issue ni takwa, hizi zingine ni sababu. Kwa hiyo tumeleta mbele yenu ili mpate faida. Tusipoteze wakati, njoeni pamoja na mimi. Waislamu, kuna dawa mbili muhimu sana. Kuna dawa ambayo inachanganywa miti 19 akiwemo shumuri dukhani, kamuna aswad, kabun abiyad, sanamaki, vitu vingi kiasi ambacho nikivitaja nahisi nitachukua time. Dawa hii kopo yake ni hii, na hii dawa kazi yake inaitwa mamlua. Mamluatun, mala ni kitu kilichojaa. Kwa hiyo mamlua Ni dawa kwa ajili ya kutibu yafuatayo. Inatibu, ni dawa nzuri ya kuondosha ule uvimbe tumboni. Siku hizi hili limekuwa ni tatizo na silielezei tena, lakini kipindi cha nyuma nimelielezea. Kuna klipu ilizungumza masala ya uzazi wa mpango katika Uislamu, hal yajuz tartibu lhamli fil Islam, je, inafaa uzazi wa mpango au majira katika Uislamu? Ilieleza vizuri klipu ile, na ndani yake ikaelezea masala ya uvimbe tumboni. Zamani hayakuwepo na sasa hivi sababu yake ni nini? Na mbona hatuwasikii kina mama, tunawasikia hatuwasikii kina baba, tunasikia kina mama tu uvimbe kwa kasi. Nini tatizo? Bila shaka there is something wrong, kuna kitu kimeenda hakiko sawa. Kwa hiyo hii huondosha uvimbe tumboni, lakini pia kutoa uvimbe shingoni, goita. Saa nyingine goita linakuja na kuondoka, basi wale wenye magoita alhamdulillah tumeipata tiba hii mujarrab. Pia hutoa uvimbe katika kizazi. Kuna uvimbe tu upo tumboni, lakini hasa huwa kwenye kizazi mpaka unakuwa kama jagi. Alhamdulillah, ukiitumia hizi kama ilivyo vidonge vyeusi vyeusi ti, lakini mambo yake mazuri, kwa sababu ule uvimbe hasa ukija katika kizazi, hatari yake unashuka mpaka sehemu ya kinena. Ukishuka ambayo ni sehemu ya karibia na kibofu cha mkojo, ukifika sehemu hiyo, afwan, pale utamkuta mwanamama akitumiwa na mumewe mpenzi hupata maumivu. Hiyo ni hatari, kwa sababu sasa uvimbe unataka kuleta shingo ya kizazi, kensa ya shingo ya kizazi. Na shingo ya kizazi waliyadhi billah ni maradhi mabaya, watu huondoka kwa haraka sana. Inasababisha mtu kutoa usaha sehemu yake ya siri na kuoza ukeni na kutokwa na maji meupe. Chanzo na sosi ilikuwa ni uvimbe umeleta kansa. Na we mwenyewe ukisikia tu kansa unashtuka. Huo uvimbe sio jambo zuri, ndio maana tumbo linakuuma, tumbo lina mabuje. Hii ni hatari. Sasa siku nyingine penginepo Mungu akiniafikisha nitakuja kurejea hizi dawa zime. Unajua sisi Waislamu lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalail alwadiha. Haturuhusi kuyazungumza mambo na kuyapa sapota isipokuwa tuwe na ushahidi, na huruhusiwi kuyakataa mambo uwe na dalili ya kukutoa pale. Bila dalili itakuwa kifua ambao kila mmoja ataongea lake. Kwa hiyo sisi Waislamu kila kitu fahariju fi muslim fi hayatihi kul kitabu wa sunna. Hata hii dawa ukitaja shubiri dukhan, toa hadithi yake. Hii ni ibada na hii ni taalim na haya ni masomo na watu wengi wanayapata, ili mtu akapate kufanya marajii hadithi hii na kiwango gani, inathika kiasi gani, kapokea nani. Tunatarajia kufanya hivyo kwa sababu tunafundisha. Kwa hiyo tutaeleza insha Allah baadhi ya wanawazuoni wamesema nini kuhusu kitu fulani na kitu fulani, na Mtume alifanyaje na istilahi yake ikoje, kwa sababu pia tuepuke madhara katika matumizi ya madawa. Lakini leo kwa sababu watu wamezidiwa, wacha kwanza tutakuja kitaalim, lakini leo ngoja tuje kitibabu, kwa sababu watu washaumwa na matatizo haya. Kwa hiyo dawa ya uvimbe hii hapa insha Allah, lakini ni dawa ya Kiislamu. Waislamu, ingekuwa sio Uislamu mimi mwenyewe binafsi ingekuwa siifahamu hii dawa hii insha Allah. Kumeza kwake unameza tembe mbili, hizi tembe mbili kila siku ya Mungu mpaka unamaliza mzigo huu wa dawa. Ni dawa nzuri, mwenye mimba anatumia, mwenye asazi anatumia, haina karaha yoyote. Dawa yako hii inapatikana insha Allah popote duniani ulipo. Allah akikuafikia utapewa. Na alhamdulillah, binafsi nimejitutumua kuipata dawa hii Na nimepata uhakika usiopingika, majibu yaliokuwa mazuri kabisa. Alhamdulillah. Utaikuta ipo kwenye kopo lake hili, lakini pia utaikuta kwenye kikopo ikiwa imeandikwa mamluatun. Indhar. Notes na indhar, usizingatie rangi ya kopo. Hatuzingatii sisi mifuniko rangi yake, lakini tambua mamluatun, bado hatujawa na wakala, si Kenya, si Ulaya, si popote. Tupo Tanzania, tena Kiwalani. Hii huipati popote isipokuwa kwa sisi wenyewe. Insha Allah, siku za mbele tutakuja kwa ajili ya kutengeneza tarkhis, tutakuja kuweka insha Allah. Tunatamani angalau dunia nzima, kila pahala tuwe na watu wa kufanya shughuli hizi, kuwaletea watu dawa kwa urahisi. Lakini piga tu namba zetu hizo, na tupo katika kujiboresha kimawasiliano zaidi, kwa sababu kuna watu wanakwazika muda mwingi simu yake haikujibiwa, lakini hao tunaowaweza insha Allah tunawatibia. Tuna mambo mengi, tunatibia roho, tunafanya mawaidha, ni walimu, mara nyingine twasomesha, lakini mara nyingine tukipata fursa tunakutengenezeeni vitu kama hivi, kwa sababu yote ni yetu, hatuwezi kuacha hata moja. Jambo la pili, dawa nyingine inaitwa araq. Hii araka ni Imamu Sha'rawi katika khashia alisema hata rafadha araqa fastahya. Buraqu nabii aliona haya mpaka akateremsha araka, jasho. Kwa hiyo hii ni fusha araka. Araka ni jasho. Kidawa hiki ni kidogo. Kuna mti au mmea ule, dawa za Kiislamu nzuri tunauita shabu, inanukia nzuri mashallah, shabu tunaiita. Hii shabu wacha kuichanganya na chochote, yenyewe tu shabu ni dawa ya kikwapa. Waislamu nsikuficheni, kuna mambo yanasumbua hasa ndoani. Kimoja miongoni mwayo mtu kunuka mdomo, hili ni tatizo. Alhamdulillah, kuna dawa iko jikoni, kwanza kwa tatizo la mdomo na jino hata kama limetoboka. Tuombeni tuwafikiwe tuyafanye yote. Lakini dawa nyingine ni vitu vidogo vidogo, lakini muhimu sana. Hii ni dawa kwa ajili ya harufu mbaya mwilini. Mara nyingine tu damu huwa chungu sana kwa kutokufanya mazoezi. Damu mara nyingine mtu ana jasho inanuka kama mavi ya kuku. Allah, mtihani kweli kweli. Inawezekana ni mrembo wa sura, lakini mwenza wako anashindwa kukaa na wewe kwa sababu una kikwapa. Na kuna mtu aoge atakavyo, apake spiriti kwa pani, makina spiriti inakata jasho, akipaka dakika mbili imerudi ile jasho. Hiki ni kibarua cha hali ya juu kweli kweli, anuka jasho muda mchache tu. Sasa huu ni mtihani, na wengi wamepata talaka kwa hali hiyo, na wengi wamewashindwa wanawake, hamna jinsi, no way out. Kwa hiyo ni miongoni mwa mitihani ya maisha, kwa sababu as-saadatu fi dunya mashubatan binaqisat, furaha duniani imechanganywa na mapungufu mengi. Kwa hiyo yule mtu ambaye amepata mtihani wa kikwapa, tumemtengenezea dawa hii inaitwa araq, kadogo tu, lakini kama haka katakaa muda mrefu kweli kweli, haka kadawa haka kadawa ukiwa umeshakwisha kuoga, unachukua kidogo, maanake kameandikwa ni dawa nzuri dhidi ya kutoa harufu mbaya mwilini, kukata jasho baya, hukupamba na harufu nzuri, yenyewe inanukia, yenyewe inanukia. Na penginepo na wewe hapo ulipo, japokuwa unaangalia labda unaisikia inanukia, si ndio hivyo eti eh? Wallahi nakutania, na sijakutania tu kama porojo, na hapo nilikuwa nataka nipate thawabu za kuihuisha sunna ya Bwana Mtume. Kana yamzah, alikuwa na tabia ya kufanya utani Bwana Mtume, na sahaba wakimtania, lakini utani ambao unaendana na heshima yake. Uislamu haumtaki mtu stone face, muda wote umekunja sura. Unakunja sura kwa sababu gani? Tabasamu, cheka, furahi. Waislamu, Hii dawa ni unachukua kidogo tu, unafunua kama hivi. Ukishafunua kama hivi kidogo tu kama hivi, hii tosha sana kwa pamoja. Unapaka pale, unasugua vizuri, unanukia. Ukirudia mara tatu mara nne, insha Allah ugonjwa wa kikwapa utakoma. Kwanza lile jasho linakauka. Linakauka maana kuna mwingine amekaa tu lakini jasho, lakini pia na wewe sio hivyo, na nywele kwapa utoe. Mtume pia kasisitiza kwa kama kichaka. Mbona ni Uislamu ala nadhafa bana. Tena nywele za kwapa usinyoe, zipuche hivi, ndio sunna hasa. Chwa vuta hivi ndio sunna. Lakini usije ukaja kuumia useme ai sunna zenyewe. Fattabi'uni biqadri istata'tum. Mtume asema nifuateni kwa vile mnavyoweza. Kama huwezi, chukua topaz yako, wembe wako, kata taratibu taratibu, usafishe. Kila Alhamisi yatakiwa Muislamu akate kucha, itakiwa Muislamu anyoe nywele zote ambazo hazifai kufugwa. Kuweka manywele ya ajabu ndio maana tunapatwa na majini na mashetani. Ijumaa uwe msafi, mpaka Ijumaa eti ndio unaanza kukata kucha. Muislamu vipi? Alhamisi ndio siku ya usafi, toa vichaka vyote mwilini. Muislamu kila siku atawadha, lakini masikio bado machafu. Ii chana ndevu imekuwa kipilipili kama nyenyere huku, minyongorota kama pembe za kondoo, moja imeenda juu. Sio hivyo Waislamu. Weka mazingira mazuri ya nguo, alafu nukia. Mtume alikuwa akipenda vitu vitatu. Jambo la, na kuna different kubwa. Mtume anapenda vitu vitatu na sisi tunapenda vitu vitatu. Ju'ilati qurratu aini li fi sala. Sisi tunapenda mali, Mtume akipenda amali. Naam. Mtume akipenda burudisho lake, akiingia ndani ya sala ana enjoy. Anasema ni burudisho la macho yangu, akiingia ndani ya sala ule utamu mpaka miguu inavimba. Mimi na wewe ukisimama ndani ya sala miayo kumi kumi na kusahau. Wallahi sehemu ya suratul Fatiha tukafungua na tahiyatu hii. At-tahiyatul mubarakah. Hii mushkila. Imamu akisoma kidogo tu ushakuwa na nongo, ushakasirika. Ana sifa kama nini huyu? Ajiona kahifadhi sura yote hii, sura ndefu namna hii. Sura gani? Tabbat yada abi lahabin wa tab. Kwa hiyo Mtume akipenda sala. Jambo la pili, sisi tunapenda wanawake. Mtume alikuwa akipenda ndoa. Umeelewa hii tofauti? Mtume alikuwa akipenda ndoa, mimi na wewe tunapenda wanawake. Jambo la mwisho, Mtume alikuwa akipenda al-atur, ajmal al-atur, ala al-misk. Alikuwa akipenda harufu nzuri, kinukia Rasulullah. Japokuwa kuna taawili, wengine wakasema maana ya manukato mazuri, yani alikuwa akipenda pia kukaa na watu wazuri, yote inaingia humo humo, lakini hajanukapo Bwana Mtume. Mtume jasho yake yenyewe inanukia, mambo makubwa. Sasa mimi na wewe si mitume, basi angalau tutafute mbadala. Tumia dawa hii, nimeipata hii na mimi nakuwekea mbele angalau kwa kukupenda. Na hii kitu kidogo, tumeongelea mambo mengi kuhusu ndoa, pengine hii nayo ikawa changa. Unajua mwingine ana haya hakuambii hivyo, unanuka mke wangu, anaona atavunja moyo wako, lakini mwenzio unafurahi yeye pua yake kaweka mbali, make watu wengine wana allergy hatari, jasho haifai. Uislamu mzuri, Waislamu, Uislamu ni neema, si nilishakwambieni. Uislamu utaka uwe unanukia, unapendeza, mwenye neema neema, usio na huzuni. Hata ukiwa na huzuni jichekeshe chekeshe tu, furahi furahi. Yani Uislamu asema tabassumu inda wajhi akhika sadaqatan wala tahqiranna min alma'rufi shay'a. Kitabasamu tu sadaka unaandikiwa. Usiwe mutawasil la hazani kila saa, usiwe hivyo muda wote. Hata ukiwa una majanga, zuia zuia. Hatusemi Ndio ushafiwa na mwanao, mtu akwe, bwana pole, nasikia umefiwa. Ndio hivyo nimefiwa. Sio maana yake, sio maana yake. Huzuni na pahala pake, hata Mtume alikuwa akilia mara nyingine. Kwa hiyo Uislamu ni mzuri. Uislamu ndo unasababisha watu waenjoy. Uislamu una siaha, una matembezi. Vikorombwezo ni vingi, lakini binafsi wallahi kama utanyang'anya Uislamu ukishaniua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama Uislamu wake unaonesha wazi watu wa peponi wanajijua mapema na watu wa motoni. Kuanzia leo tujiweke kwenye mstari, afu tuseme umaskini kwa heli, na hali hizi ziliwakuta masahaba. Sisi tukitaja masahaba tunaona watu wa dhiki dhiki, watu wa tabu. Mitume walienjoy fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasi Allah atupe. Asokuwa na kibarua Mwenyezi Mungu ampe kibarua. Asoelewana na mkewe basi Mungu atie ubaridi katika ndoa yao, wawe na mapenzi makubwa. Na yule ambaye ana matatizo ya macho Mwenyezi Mungu ampe nuru, aone mambo yanavyokwenda na aone halali. Na yule mwanafunzi anayesoma Mungu amjalie kuperform vizuri, kama ni daktari awe namba moja na udaktari wake usaidie Uislamu. Kama ni biashara basi awe namba moja na business zake ziufeve Uislamu vile vile. Na kama ni mtu ambaye yupo katika ibtilaa ya Mungu ampe afya. Yupo gerezani Mungu amtoe gerezani akutane na familia yake. Alikuwa maskini Mwenyezi Mungu amtajirishe, alikuwa na maradhi Mungu amponyeshe, hata iwe ni maradhi ya ukimwi. Na alokuwa na jasho Mwenyezi Mungu amjalie apate dawa na apone inshallah. Jazakumullahu khair. Nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Wallahi yuhibbukum fillah wa ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.